Hauji ibadani ili uondoke na uchungu. Unakuja ibadani ili utue mzigo, uondoke ukiwa mwepesi. Na ili utue mzigo, imba kwa furaha. Bwana Yesu asifiwe. Katikati ya kumwimbia Mungu kwa furaha, mzigo unaondoka, matumaini mapya yanaingia ndani mwako. Unatembea na Mungu ambaye ameachilia sifa ndani mwako, maana anayeimba kwa furaha sio wewe, bali ni Mungu aliyoko ndani yako. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya watu wa Mungu. Leo ni siku ya kumwimbia Mungu wimbo mpya. Mungu ametupa sauti ili tuzitumie. Mungu hajatupa sauti ili tukae nazo. Ametupa sauti ili tumwimbie, tumuinue, tumshangilie, tumpigie kelele za shangwe, ili wale ambao ni maadui waone ya kwamba hakika hapa Mungu anatukuzwa. Pe Yesu kelele za shangwe, vigelegele na makofi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anampenda mtu anayemtumikia kwa moyo wa furaha. Mungu anampenda mtu ambaye anajua ni kwa nini ninamtumikia Mungu. Ukijua ni kwa nini ninamtumikia Mungu, utaimba kwa furaha, utacheza kwa furaha, utatoa sadaka kwa furaha. Maana wapo watu ambao walitamani kumjengea Mungu hekalu, wakaambiwa hautanijengea. Wewe unapata nafasi, fanya kwa furaha. Itafika wakati ambapo hata Mungu hatahitaji sadaka yako, hata Mungu hatahitaji umtolee. Itafika wakati ambapo hata wewe huwezi tena. Nikwambie mtu wa Mungu, wakati unaweza, wakati Mungu anakuhitaji, fanya kwa furaha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anapenda tuwe na furaha. Wafilipi 4:4. Kitabu cha Wafilipi ule mlango wa 4 ule mstari wa 4. Wafilipi mlango wa 4 na ule mstari wa 4. Neno la Mungu linadhihirisha kabisa ya kwamba Mungu anapenda tuwe na furaha. Mungu hapendi watu wake wawe na huzuni. Anasema furahini katika Bwana siku zote. Tena nasema furahini. Katika Yesu Kristo tunapaswa kufurahi. Katika Yesu Kristo tunapaswa kuwa na amani. Katika Yesu Kristo tunapaswa kuinuliwa. Katika Yesu Kristo tunapaswa kumtukuza kwa sauti zetu, kwa matari, kwa filimbi, kwa finubi, kwa kucheza, ili Mungu ajidhihirishe katikati ya sifa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Maana anasema furahini katika Bwana, tena anasema furahini siku zote. Hakuna wakati ambapo Mungu anatamani mtu wake aishi kwa huzuni. Furaha tunaipokea kwa kumjua Mungu tunayemtumikia. Tukimjua Mungu tunayemtumikia, anaachilia furaha ndani mwetu. Akiachilia furaha ndani mwetu, anafanya yale tunayoyatamani kuyaona. Ni maana huwezi kuwa na furaha kama una amani. Kwa hiyo ili uwe na furaha, Mungu ataachilia amani ndani mwako. Huwezi kuwa na furaha kama una mke anayekutunza na kukutii na kukubembeleza. Kwa hiyo ukihitaji kumtumikia Mungu kwa furaha, anaanza kuichonga ndoa yako ili uweze kuwa na mke atakayekutii na kukubembeleza. Nani hapendi kubembelezwa? Lakini pia Mungu anakupa mme atakaye kujali na kujua huyu ni mke. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unachotakiwa kufanya ni kumtumikia Mungu kwa furaha. Katikati ya sifa, katikati ya furaha, katikati ya kudhihirisha huyu ni Mungu, katikati ya kuonyesha ukuu wa Mungu, Mungu anashughulika na ndoa yako, Mungu anashughulika na familia yako, Mungu anashughulika na watoto wako, Mungu anashughulika na kazi yako, Mungu anashughulika Ile furaha inajidhihirisha sasa moja kwa moja kwamba unamsifu Mungu aliye hai katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Yohana Mtakatifu 12:26. Yohana Mtakatifu 12:26. Kitabu cha Yohana Mtakatifu ule mlango wa 12 mstari ule wa 26, neno la Mungu linasema hivi: mtu akinitumikia na anifuate, nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwepo. Tena mtu akinitumikia, Baba atamheshimu. Nimekwambia Mungu anapenda tumtumikie kwa furaha. Unapomtumikia Mungu kwa furaha kwa jambo lolote, haleluya. Unapomtumikia Mungu kwa furaha kwa jambo lolote, anakuwa pamoja na wewe. Na anasema pale niliko ndiko na mtumishi wangu atakapokuwepo. Kwa hiyo wakati unamtafuta Mungu kwa bidii, wakati unamwimbia Mungu kwa furaha, wakati unamtumikia Mungu kwa furaha hata katikati ya matoleo, wakati unamtumikia Mungu kwa furaha hata katika kufanya usafi katika nyumba yake, wakati unamtumikia Mungu kwa furaha kwa njia yoyote, Mungu anajidhihirisha, anasema pale niliko ndiko na mtumishi wangu atakapokuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Maanake atakusogeza karibu na yeye, atafanya maisha yako yafurahi, atakufurahisha kama wewe ulivyomfurahisha. Haleluya, watu wa Mungu. Mtumikie Mungu na kumwabudu Mungu na kumshukuru Mungu kwa moyo wa kupenda. Utakapofanya hivyo, Mungu atajidhihirisha katika maisha yako. Kisoma Yohana Mtakatifu 14:15. Yohana Mtakatifu 14:15. Neno la Mungu linasema hivi: mkinipenda mtazishika amri zangu. Mkinipenda mimi Mungu mtazishika amri zangu. Hawezi ukasema ninaimba mbele za Mungu kwa matari, ninacheza mbele za Mungu kwa kinubi, ninaimba mbele za Mungu kwa furaha, wakati unazivunja amri zake. Hiyo furaha itakuwa sio ya kimungu ndani mwako. Hiyo furaha itakuwa inamfurahisha mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo furaha itakuwa imfurahishi Mungu kwa kuwa umejitenga naye kwa kuvunja amri zake. Anasema mkinipenda mtazishika amri zangu. Wapendwa watu wa Mungu, dunia hii tunapita tu. Maisha hapa duniani ni mafupi sana. Maisha yako mikononi mwetu, maisha yako mikononi mwa Mungu. Pumzi yetu inahesabika mikononi mwa Mungu, na kama pumzi yetu inahesabika mikononi mwa Mungu, ni wakati wa kutafakari namna tunavyoishi, ni wakati wa kutafakari namna tunavyoenenda, ni wakati wa kutafakari nini kipaumbele kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Ni lazima Mungu awe kipaumbele kwenye maisha yako. Ni lazima Mungu awe wa kwanza kwenye maisha yako. Ni lazima Mungu awe chachu kwenye kila kitu unachokifanya, maana yeye ndiye aliyeyabeba maisha yetu. Na kama Mungu hayuko pamoja na sisi, yote tunayoyafanya ni bure, ni ubatili mtupu. Hayana maana kabisa yote tunayoyafanya kama tutamwacha Mungu, kama tutamweka Mungu mbali na sisi, kama tutasifu lakini sifa yetu inagonga ukuta, kama tutacheza lakini kucheza kwetu tunamchezea yule adui, kama tutafurahi lakini furaha yetu hatumpendezi Mungu, haina maana ya kuitwa Wakristo. Kuabudu kwetu ni bure. Ni lazima ifike mahali tuikane dunia. Lazima ifike mahali tuchukie dhambi. Lazima ifike mahali tuchukie uasi. Lazima ifike mahali tuchukie uovu.
Injili ya Mathayo 25, Injili ya Mathayo ule mlango wa 25 na ule mstari wa 35. Injili ya Mathayo 25:35, neno la Mungu linasema hivi: kwa maana nalikuwa na njaa mkanipa chakula, nalikuwa na kiu mkaninywesha, nalikuwa mgeni mkanikaribisha. Mungu anatafuta watu wanaosifu, wanaoimba, wanaoruka kwa furaha, ambao wametenda matendo ya furaha, wametenda matendo ya ukarimu, wametenda matendo ya amani, wametenda matendo ya kuponya mwili wa Kristo. Kasema, lini ulikuja na njaa nikakulisha? Namna mlivyomtendea mdogo wangu yule, mlinitendea mimi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Tunapotafakari siku hii ya leo ya kumwimbia Mungu wimbo mpya, ni pamoja na kuimba wimbo mpya na wanaolia na wanaoumia na wale wageni wanaotutembelea na wale ambao wana nguo tuwavishe, wale ambao wana chakula tuwalishe, wale wenye maumivu tuwatie moyo, wale wagonjwa tuwatie nguvu. Hapo ndiko ambako tunaimba wimbo mpya. Haleluya, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unapaswa kuimba wimbo mpya ambao hujawahi kumwimbia Mungu katika maisha yako. Hujawahi. Hujawahi kumwimbia Mungu katika maisha yako. Ziko nyimbo mpya ambazo Mungu anatamani watu wake waimbe. Anatamani watu wake waimbe. Nalikuja ukanilisha nikiwa na njaa, ukanipa chakula. Nalikuja uchi ukanivisha. Alikuja mgeni ukamkaribisha, ukamtunza. Mungu anataka aone ukarimu wa kanisa lake. Anataka wimbo mpya. Siku moja mtumishi mmoja akaenda mahali fulani, akawaambia waumini wa mahali pale, ni wangapi wanasema Mungu akija leo wataenda mbinguni? Kawaambia, ni wangapi wao wanatunza watumishi wao wa madhabahuni? Alifundisha lile somo, wote wakanywea. Nilikuwepo pale, sitaji ni wapi, lakini nilikuwepo. Tulipotoka nje, akanifuata baba mmoja, akaniambia, mchungaji, nimeelewa somo sana. Mimi kweli sijawahi kukupa kitu, lakini sio kwamba sina. Mimi nakuona wewe ni tajiri sana. Nikamuuliza swali moja, unampa Mungu shukurani kwa kuwa yeye ni maskini? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Wewe unamtumikia Mungu kwa kuwa ni maskini? Au unatamani walioko madhabahuni pa Mungu waonekane masikini, alafu wakwambie Mungu anaweza? Anaweza, mbona hajaweza kwako? Halo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yako mambo mengine ambayo Mungu anasema tumwimbie wimbo mpya. Kila mmoja wetu atafakari wimbo wa kumwimbia Mungu katika utumishi wake. Kila mmoja ameitwa kwa namna tofauti kabisa. Hatufanani katika kumtumikia Mungu, lakini wote tunamtumikia Mungu.
Amen.
Kwa nafasi yako ambayo Mungu amekuita umtumikie, hakikisha una dai. Hakikisha una deni. Hakikisha nafsi haipigi kelele. Hakikisha Mungu akikutazama anaona wimbo Kila siku la wimbo mpya. Hamuoni mtu yule yule aliyeganda kwenye wimbo mmoja. Amepanga kumtolea Mungu 2000, ametoa mwaka mzima. Ndio Mungu anayekupa mwaka mzima. Amepanga kumtolea Mungu 10,000, anatoa mwaka mzima. Yaani hakuna Jumapili Mungu anakuzidishiaga wala anakupunguziaga, anakupaga hiyo tu. Mwimbie Mungu wimbo mpya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mwimbie Mungu wimbo mpya. Kila siku ni siku mpya. Kila majira ni majira mapya. Kila wakati ni wakati mpya kwa Bwana. Ni lazima tuendane na nyakati mpya ili tupate mabadiliko mapya katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Petro wa kwanza. Petro wa kwanza, ule mlango wa 4. Petro wa kwanza ule mlango wa 4 na mstari ule wa 10. Petro wa kwanza 4:10. Neno la Mungu linasema hivi: kila mmoja kwa kadri alivyoipokea karama itumieni kwa kuhudumiana kama mawakili wema wa neema mbalimbali za Mungu. Nimekwambia sisi wote ni watumishi na kila mtu Mungu ameweka utumishi ndani mwake. Hata kama utumishi aliyoweka ndani mwetu haufanani. Na hapa anasema kila mmoja kwa kadri alivyopokea karama. Maana yake kila mtu ana karama ambayo Mungu amemwekea ndani mwake. Anasema itumieni kwa kuhudumiana ninyi kwa nini? Kwa kuhudumiana. Itumieni kwa kuhudumiana kama mawakili wema wa neema mbalimbali za Mungu. Haleluya. Kwamba mnapotumia utumishi wenu, mnapotumia karama mbalimbali ambazo Mungu ameziachilia kwa kuhudumiana, kusaidiana na kunyanyuana, hapo ndipo ambako neema ya Mungu inaonekana, na hapo ndipo ambako unaimba wimbo mpya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mwimbieni Mungu wimbo mpya. Mwimbieni Mungu wimbo mpya. Tupate mabadiliko katika kuimba wimbo mpya. Kagua bahasha yako. Unamwimbia Mungu wimbo mpya kwenye hiyo bahasha? Haleluya. Unamwimbia Mungu wimbo mpya? Kagua bahasha yako ya fungu la 10. Unamwimbia Mungu wimbo mpya? Mungu akikupandisha wewe unajishusha. Mungu akikubadilisha wewe unajishusha. Unamwimbia Mungu wimbo mpya? Angalia nguo ulizonazo. Wako watu hawana nguo kabisa. Pengine umeziweka tu, una miezi 3 hujawahi kuivaa. Unamwimbia Mungu wimbo mpya. Unapika chakula, unabakiza, unamwaga. Wako watoto wanakufa. Unamwimbia Mungu wimbo mpya. Kila mmoja wetu ajitafakari. Yesu akirudi leo, tutaenda mbinguni? Yesu akirudi leo, ataiona imani duniani? Yesu akirudi leo, ataona wimbo wangu mpya? Ataona wimbo wako mpya? Ni swali la kila mmoja wetu ajiulize, na tunamalizia na Maombolezo 3:41. Kitabu cha Maombolezo mlango ule wa 3 na mstari ule wa 41. Kitabu kile cha Maombolezo mlango ni ule wa 3 na mstari ule wa 41. Neno la Mungu linasema hivi: na tumuinulie Mungu aliye mbinguni mioyo yetu na mikono yetu. Amen. Baba Mtakatifu, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, tupe kukuinulia mioyo yetu.
Tupe kukuinulia mikono yetu kwa furaha, amani na shangwe. Tusaidie Bwana ili tuweze kukuimbia wimbo mpya katika maisha yetu. Tusaidie tuenende unavyotaka, si kama tunavyotaka sisi wanadamu. Tusaidie Bwana, tusiwe na mioyo ya ugumu, mioyo michungu, mioyo ya uchoyo mbele zako. Yesu, tusaidie ili tuweze kujua unataka tufanye nini katika maisha ya uliotuitia. Tunatamani kuimba wimbo mpya kila inapoitwa leo, lakini sisi kama sisi hatuwezi, ni wanadamu wenye madhaifu mengi, lakini mkono wako Bwana ukitushika tunaweza. Tunajidhabihu na kujiachilia mikononi mwako. Tunaomba nguvu yako Bwana ipite katika maisha yetu. Tunaomba mkono wako ukapate kutugusa e Bwana, ili tukajue ni namna gani tutakuimbia wimbo mpya katika jina la Yesu Kristo. Ninaweka sadaka za watoto wako wanaokutolea leo mikononi mwako. Ninakuomba Bwana ukazipokee, ukazitakabali. Ninakuomba Mungu zikae majibu katika kazi zao, zikae majibu katika biashara zao, zikae majibu kwa watoto wao, kwa ndoa zao, zikae majibu ya maswali walionayo. Ukazipokee Bwana, ukazitakabali Bwana, zikalete majibu katikati ya kazi zao katika jina la Yesu. Ninamkemea yule alaye na yule mharibifu. Ninakataa roho ya kurudishwa nyuma, ninakataa roho ya magonjwa, ninakataa roho ya vita na uadui, ninakataa kila roho yeyote ya chuma ulete kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sante Mungu kwa kuwa utatenda. Sante Bwana kwa kuwa unasikia. Sante kwa kuwa ulisema leteni hoja zenu nzito nzito, tena wala sio zile nyepesi. Sante kwa kuwa ulisema yote muombayo kwa imani atakuwa yenu. Nasi Mungu tunanyenyekea chini ya mkono wako. Tunakusihi Bwana, uinue kanisa lako, wapiganie kanisa lako, watunze kanisa lako, walinde Bwana, wahifadhi kwa neema yako. Wako wanaopita changamoto mbalimbali, lakini Mungu wanatamani kukuona wewe, hawana mahali pa kusemea e Bwana, ila wewe una nguvu ya kuweza kuwaondoa katika hizo changamoto. Ninawaachilia wote mikononi mwako Yesu, nikiamini ya kwamba utafanya Bwana, utatenda maajabu, utajenga mioyo iliyopata shida, iliyopata maumivu na majeraha. Hutamwacha hata mmoja akarudi nyuma, bali Mungu utawarejesha kwako kwa upendo na kuweza kusema nao kwa zaburi, katika jina la Yesu Kristo, Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni tumeomba, amen. Neno